Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Mimi nimekusamehe. Haya, kuna lingine?
Alafu jambo lingine ni kuhusu yule baba yule.
Baba nani?
Yule baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba?
Yule Mkojani.
Ehe.
Nilikutana naye huko barabarani akaanza kunitongoza. Ananiambia sijui mimi mzuri, sijui mimi mweupe, sijui nini. Maneno kibao. Kaongea yani ananitaka manake.
Sawa sawa. Sasa na ndio hicho ambacho mimi nakizungumza mimi. Light pengine asingeona uvaaji wako ulivyovaa. We yule mzee ungemvutia kwa lipi labda? Sasa umeelewa maana yangu iko wapi?
Ndio, nimekuelewa mume wangu.
Umenielewa? Tulia hapa sasa.
Leo tutakaa wote mpaka jioni.
Shiasani Manuhali. Tajiri from Mombasa. Ushafika ofisini tayari? Hapo anakuja sasa hivi kakaangu, nakuja. Kila kitu kiko sawa, nakuja sasa hivi. Nakuja kaka, nakuja, niko karibu hapo, niko karibu. Mke wangu sikia sasa. Ngoja basi. Kuna mzigo umefika basi ngoja niende kusaini mara moja. Umesikia? Si ndio mke wangu? Si ndio? Ti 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 ti, nakuletea zawadi. Nakuja sasa hivi.
Mheshimiwa.
Vipi?
Shikamoo. Shikamoo bwana.
Vipi kwema?
Kwa mali yako.
Safi?
Bwana samahani hapa mtaani, sio tunaweza tukaongea kidogo au una haraka?
Na haraka kidogo.
Ah, sawa, lakini nilikuwa naomba tuongee kidogo ndugu yangu. Kidogo tu. Samahani bwana.
Hivi kama unanicommand mimi, unaniomba na unalazimisha kuongea na mimi.
Ah, hapana. Anakuomba mkuu. Mie nani mpaka nikulazimishe? Mie nakuomba tu. Najua uko busy, lakini kuna maneno yanaongeleka hapa mtaani, kila mtu anakuogopa kutokana na ubosi wako uliokuwa nao. Si wengine tunajitoaga tu liwalo na liwe. Lakini hili nimeona nikufikishie. Kama utaniruhusu basi nikwambie, kama hautaniruhusu na kuuzi basi acha mimi nikuache uendelee na mambo yako babangu.
Sawa, naomba tuende kwenye point kidogo sababu muda haraka.
Sawa, ni hivi hapa mtaani watu wanataka wewe uwe diwani.
Ndio.
Yaani jinsi unavyosaidia watu, mambo yako jinsi yalivyo, kila mtu anasema huyu kaka akiwa diwani tumenusurika, yani mambo yatakuwa mazuri. Lakini watu wanaogopa kuja kukwambia vipindi vya uchaguzi hivi baba, tunaanza kutengeneza mazingira ya viongozi.
Unavyoangalia mimi ya appearance yangu naweza nikafanana na masuala ya politics.
Politics ina depend jinsi wewe kama unahitaji. Sisi tuliokuwa nje tunakuona kabisa wewe umekaa kisiasa, alafu kuna hela zako nyingi tu.
Okay. Sikia. Naomba ongee kwenye point. Mimi ya masuala ya siasa na mimi niko tofauti sana. Mimi ni mfanya biashara tu.
Okay.
Niambie unataka nini?
Mimi ninachokitaka
Sikia, sikia, sikia. Hawajua.
Hapana, hapana bana.
No, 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 no.
No, basi sijamaliza.
Niache niondoke, niache niondoke.
Sijamaliza baba.
Nini?
Sijamaliza babangu.
Shida?
Shida ni hivi, pale nyumbani kwako kuna binti yangu amepanga pale, kodi imekwisha.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naomba walau unisaidie miezi miwili nimtafutie, kipindi hiki hali yangu sio nzuri kama unavyojua mvua hizi. Hii pia nina shida nayo mzee.
Okay, sawa. Eh?
Hii ninaitaka nina shida nayo.
Shida yako ni 10,000 au shida yako ni kodi ya mtoto wako?
Shida ni ile kodi ya mtoto wangu kule.
Leta kwanza. Sawa. Kwa hiyo ni yupi kwanza? Na amepanga kwenye apartment ipi pale?
Upande wa pili ukiingia tu wa kushoto, kuna kulia na kushoto, kushoto yule mweupe Ashura.
Kile kibiti cheupe.
Kile cheupe.
Haya, ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka utusogezee mbele miezi miwili nijitafute niweze kukupatia hiyo kodi. Mie ndo namlipia.
Ni wewe?
Mie ndo namlipia babake.
Mtoto wako.
Mwana mtoto wangu.
Wewe unajua mwezi wa ngapi huo? Huu mwezi wa ngapi?
Huwa 12 yu.
Wa 12. Tunaelekea kwenye sikukuu na mwaka mpya, si ndio? Wewe unataka mpaka mwezi wa ngapi labda?
Mpaka mwezi wa 3 mwanzoni.
Okay, sawa. Sasa kwa mfano nikakuuzia ile nyumba mwanao akae bure tu, yaani fanya kama nyumba ya kwako, inakuwaje?
Hapo tu hiyo.
Hiyo poa?
Na hiyo nzuri hiyo.
Au umeridhika kabisa fresh?
Tubakie tu kwenye swala la kodi.
Nikupe tu kodi, usiniuzie kodi tu ndugu yangu, inanishinda. Nitaweza kununua jumba lenye tiles.
Okay, sawa. Utaangalia tunachofanya. Basi poa.
Yaani hiyo imepita au ni vipi? Kwa sababu mwanao anaenda anasumbua sumbua kule.
Nitaongea naye mimi.
Hebu ongea naye basi, mpigie hata simu, hatukai kwa raha pale. Anambuguzi yule mtoto anasoma, anashindwa kufanya masomo yake ya chuoni, yupo college yule.
College. Anasomea nini?
Anachukua kombi.
Kombi. Kombi gani?
Volkswagen. Volkswagen.
Volkswagen. Okay. Ah, sawa. Limepita hilo.
Kwa hiyo mwanao asisumbue basi pale.
Nitaongea naye mimi.
Haya ndugu yangu, nashukuru sana.
Sawa, haya.
Haya. Bwana mkubwa, wewe unaelekea wapi?
Wewe unaenda wapi?
Aniache mbele mbele tu ndugu yangu, barabarani huko.
Barabarani? Ah, siendi huko.
Sasa wewe unaenda wapi?
Baba.
Basi baba.
Subiri. Unataka kujua unapokwenda, si ndio?
Baba hapana, sitaki.
Hapana. Unanizoea sana bwana.
Wewe unaenda wapi?
Shika hii. Chukua boda boda. Sawa.
Sawa, wewe unaenda wapi lakini?
Ingia kwenye gari.
Unaenda wapi?
Ingia twende. Ingia.
Wewe unaenda wapi mzee?
Ingia twende baba.
Basi bwana. Wewe mkali mkali udiwani utakufaa kweli mzee? Yaani katika hali hiyo ujawa diwani mkorofi kwa nini?
Sasa kama nilivyokuambia, wewe inabidi utoke na huyu ndo mpangaji wangu mpya.
Ya.
Siwezi nikakaa na wewe miezi mitatu yote unanisumbua, kodi umalizi, unafanya kazi ya kukaa humu ndani. Utoke, huyu ndo mpangaji, wewe sikutaki tena.
Ndivyo ilivyo.
Umenyelewa? Hii nyumba sio ya nyasi, imejengwa kwa hela. Sasa tutakaa kila siku tunakuvumilia, shughuli zetu haziendi kwa sababu ya upumbavu wako. Mama ama kama mji umeushinda, rudi kijijini. Blaza, wewe nitakupa upande wa huku.
Sawa.
Nimekwambia kodi ni shilingi ngapi?
Wewe si umeongea?
Ndio, natakiwa unipe hela cash. Sitaki wajinga wajinga kama hawa.
Hela iko mfuko wa shati.
Ndio naitaka. Umesikia mama? Kusanya kilicho chako, tembea.
Jamani kaka, mbona ghafla ghafla hivyo?
Usitake nitoe vitu vizito.
Hello, hello.
Unajua nimebeba nini?
Hey.
Hey.
Nini? Jamani. Haya, hii wewe Fidodido huku vipi
Tulia, na mudu.
Hey.
mzee? Ulipo tupo. Huku vipi babu?
Kwani vipi sasa? Mbona unanigusa gusa?
Mbona mpaka katika maeneo ambayo ya kwangu, katika viwanja vyangu na unafika?
Hey. Huku napo pana kuhusu?
Wewe ndo nikuulize pana kuhusu huku.
Nashangaa unavyojichanganya.
Sasa huku umefuata nini wewe?
Wewe mzee, tuheshimiane.
Oya wewe dogo sikia.
Wewe hapa ni kwetu na mimi ni mtoto wa mwenye nyumba na kuheshimu mwenye nyumba.
Sawa. Sawa. Ni mtoto wa? Mtoto wa?
Mwenye nyumba.
Sasa nimeongea na mwenye nyumba. Huyu muache. Baba yako nishaongea naye, kila kitu kiko sawa. Huyu binti muache asisumbuliwe maswala ya kodi, ni mimi ndio sponsor.
Sasa
Mpigie simu baba yako bwana, nitakutandika sasa hivi. Mimi na mtoto mkubwa.
usinikolomee nyumbani kwetu.
Wewe na mtoto mkubwa kama wewe.
Unanitishia, sasa unampigia simu baba.
Kwani huyu ndio mwenye nyumba au ndio mwenye nyumba?
Alafu sikia, umemwona huyu?
Eh?
Huyu ni mke wangu mtarajiwa.
Mm.
Hivyo basi sitaki usumbufu wako na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga huko.
Hey. Boma lako hili tena?
Unauliza embe kibada hiyo.
Yule naye?
Hiyo sasa utajua yule ni mke wangu mdogo mtarajiwa.
Ah.
Sasa sio tujikatae, ni nyumbani kwangu, sikiliza.
Ajikataeni. Sawa, babako hujaongea naye, hujaongea naye.
Nishaongea naye wewe hiyo hela tutaelewana.
Safari njema.
Nimeambiwa tu nimwache nani mpangaji aendelee kupanga.
Sasa nyumba ipo au?
Tuondoke, nyumba ipo, nyumba ipo imejaa.
Mimi bwana nimechoka kukaa kwenye chumba kimoja.
Sasa kwa nini ukujenga tangu zamani?
Sasa wewe unalazimisha.
Kwa nini ukujenga? Ah! Mzee mimi nimekuelewa.
Safari njema, bye bye.
Ah, nashukuru.
Bye bye kijana, bye bye.
Ah, usinifukuze, ni kwetu, narudia.
Sina muda. Wewe nimeongea na babako, naongeaga na mbwa. Siongei na mwenye mbwa.
Kwa hiyo mimi nabweka.
Sasa mimi naongea na hivyo ni kuongea na mbwa au mwenye mbwa eti mkangu?
Kwa hiyo mimi ni mbwa.
Ongea na mbwa.
Naongea na mbwa leo, siongei na mwenye mbwa, naongea na mbwa.
Sasa na mimi nakwambiaje, mimi mbwa nitamwambia mbwa mwenzangu tunawahamisha. Na wala miezi miwili amalize.
Hawezi, hawezi.
Kwani si uende jamani?
Niende wakati kwetu.
Huna mamlaka hiyo, tunaongea na baba yako sisi wewe. Wauni sio watu wazuri.
Nashukuru umenisaidia, lakini mbona kuna kitu ambacho hapa sikielewi. Unanitambulisha kama mke, lakini mimi sijakukubalia bado.
Sawa, na ili uweze kuwa gentleman lazima ufanye vitu, kwa sababu mapenzi sio kuwa handsome, mapenzi sio kupendana, mapenzi ni kubehave kwa mtoto mzuri. Kwa nilichokifanya nimeanza kutimiza majukumu ya mume, alafu baadaye ndo nije kuwa mume. Nimefanya kampeni.
Lakini mimi si unajua kwamba shoga yangu sana Rahma. Kwa hiyo itakuwaje kuhusu Rahma?
Achana naye, kuna matatizo mazito sana. Nikikuhadisia hapa huwezi kuelewa. Mi sio chizi kutaka kuwa na mke wa pili. Kuna vitu vingi utavijua endapo utakaponikubalia. Ashura, nakupenda Ashura, una kisura kizuri. Pindi ukinikubali, basi nitakuita kisura ili niweze kuifahamu yako sura na kuenjoy katika dunia hii.
Ya Ashura.
Hapana, siwezi Mkojani.
Okay.
Siwezi.
Anyway, basi tusibembelezane sana. Tufanye hiyo kodi ambayo nimekulipia ni kama nimetoa sadaka kwa mjane, kwa mwanamke ambaye kafiwa na mumewe, hana uwezo wa kulipa kodi. Sio issue, tunatumia hela ngapi sisi? Tuna beti hela ngapi? Sio issue hiyo. Haina shida bwana.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama mkilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyie mashemshem, mwisho siku taibia na mademu. Zimnajifanya ndimu, mwaka huu tutapeana sumu. Mashemshem na wanaweza